Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika shughuli zetu za leo za Kiswahili. Shughuli hizi kumbuka ni za gredi ya 4. Katika gredi ya 4 leo tutajifunza matumizi ya kamusi. Leo tutajifunza namna au jinsi ya kutumia kamusi na vile vile tutaweza kuelewa mbona tutumie kamusi, mbona kamusi ikawa ni kifaa cha Kiswahili. Basi tutaweza kuelewa mbona ni nini maana ya kamusi ama kamusi ni nini? Kamusi ni kitabu chenye orodha ya maneno na maana yake. Ni kitabu chenye orodha ya maneno na maana yake. Basi leo hii utaelewa ama utafahamu kwamba kamusi ni kitabu. Ni kitabu ambacho kimeorodheshwa maneno na vile vile maneno haya yana maana yake. Basi tutaweza kuelewa kwamba kamusi huwa na maneno yaliyoandikwa kialfabeti. Maneno haya ambayo yatakuwa na maana yake huwa yameandikwa kialfabeti. Kwa hivyo kamusi huwa na maneno. Kamusi huwa na maneno yaliyopangwa kialfabeti. Kumbuka tukisema alfabeti basi maana yake ni kwamba imeanza kwa herufi A, kwani maneno haya huwa yanaanza kwa herufi A na hadi herufi Z. Kwa hivyo yamepangwa kialfabeti kuanzia kwa herufi H hadi kwa herufi Z. Basi kunazo hatua ambazo tutaweza kujifunza leo unapotafuta maneno kwenye kamusi. Hatua za kutafuta maneno kwenye kamusi. Hatua kutafuta maneno au neno. Kunazo hatua ambazo tutazifuata wakati ambao tunatafuta maneno kwenye kamusi. Basi utafungua ukurasa wenye maneno yanayoanzia kwa herufi ya mwanzo. Kwanza utafungua ukurasa wenye maneno yanayoanzia kwa herufi ya mwanzo, yanayoanzia kwa herufi ya mwanzo ya neno hilo. Hatua ya kwanza, utafungua ukurasa wenye maneno yanayoanzia kwa herufi ya mwanzo ya neno hilo. Basi leo hii ningependa kwa mfano tutafute neno meza. Basi tunapoangalia hatua ya pili, ningependa tujifunze ama tuangalie namna ya kutafuta neno meza. Basi wacha iwe kama hatua ya pili. Fungua ukurasa wenye maneno yanaanza na herufi M. Fungua Fungua ukurasa wenye maneno yanayoanza kwa herufi M. Utafungua ukurasa wenye maneno yanayoanza kwa herufi M, kwani kumbuka herufi ya kwanza kwenye neno meza ni M. Na baada ya hapo, katika maneno hayo tafuta yaliyo na herufi ya pili. Kisha katika maneno hayo, kisha katika maneno tafuta yaliyo, utatafuta yaliyo na herufi, utatafuta yaliyo na herufi ya pili, herufi ya pili ambayo ni E, herufi ya pili ambayo ni E. Basi pale umeangalia herufi M, kisha katika maneno hayo tafuta yaliyo na herufi ya pili ambayo ni E, kwani utakuwa umefikia me. Kisha hatua ambayo itafuata utatafuta maneno yaliyofuata yenye herufi Z. Basi utakuwa umeweza kupata mez. Kwa hivyo tutakuwa tumezalia na herufi A ambayo utatafuta katika hatua ya mwisho. Basi ya mwisho utatafuta yanayofuata, maneno yanayofuata yenye herufi A. Basi baada ya hapo utaweza kulipata neno lako ambalo ni meza. Na baada ya hapo utasoma maana iliyotolewa. Utasoma maana ya neno meza, kwani utapata kwamba meza ni kitendo, meza ni kifaa. Utaelezewa maana zote za neno meza. Kumbuka kwamba kamusi ni tofauti na vitabu vingine. Kamusi huwa ni tofauti sana na vitabu vingine. Kamusi hupangwa kwa herufi za alfabeti, ilhali vitabu vingine hupangwa kwa sura au kwa mada ambazo ziko tofauti. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba kamusi ni sawa na kitabu cha kawaida. Kamusi sio kitabu cha kawaida, ila kwa mfano kitabu cha kawaida huwa kimepangwa kulingana na sura ama mada. Basi kamusi nayo ni kitabu ama kimeweza kupangwa kulingana na alfabeti. Na baada ya hapa natumai tumeweza kuelewa namna au jinsi ya kutafuta maneno kwenye kamusi. Basi hatua ambayo tutaichukua nyingine ni vyema tuelewe mbona tutafute kamusi, mbona kamusi ina maana gani? Umuhimu wa kamusi. Je, kamusi ni kitabu, mbona kina umuhimu? Kamusi hutusaidia kufafanua maana ya maneno ya lugha. Hutusaidia kufafanua maana ya maneno ya lugha. Basi kamusi ina umuhimu huo, hutusaidia kufafanua maana ya maneno ya lugha.
Vile vile kamusi hutusaidia kujua msamiati mpya. Hutusaidia kujua msamiati mpya, kwani waweza kuwa na msamiati ambao hauelewi. Kwa mfano, msamiati wa nyumbani, kuna kifaa kama kinu ambacho hauelewi kinu ni nini. Basi kwenye kamusi ukienda pale uweze kutafuta namna jinsi nimewaelezea, utaweza kupata maana ya kinu. Vile vile kamusi hutusaidia kujua aina za maneno. Kamusi hutusaidia kujua maana za maneno. Kwa mfano, nimeeleza hapo awali kwamba kuna neno meza ambalo tumelitafuta kwenye kamusi. Basi neno hili meza huwa na maana nyingi, kwani kunaweza kuwa na kitenzi ama kuna ambayo ni nomino, inaweza kuwa nomino ama kitenzi. Kwa hivyo kamusi hutusaidia kujua maana za maneno. Kwa mfano, tuseme mfano kwa kitenzi. Waweza pata hii ni kitenzi, neno hili ni kitenzi ama neno hili ni nomino. Utapata usaidizi huo kutoka kwenye kamusi. Ya nne, hutusaidia kujua lugha ya kigeni. Hutusaidia kujua lugha ya kigeni. Lugha ya kigeni kwa mfano kama vile lugha ya Kifaransa. Kama kwa mfano tu tuna lugha ya Kifaransa. Utaweza kuelewa lugha hii kwa kujua ama kwa kutumia kamusi. Nyingine, umuhimu mwingine, hufafanua utumizi wa maneno. Fafanua utumizi wa maneno. Kamusi hufafanua utumizi wa maneno, kwani huweza kueleza jinsi ya kutumia au kutamka maneno. Kamusi hutueleza jinsi ya kutamka ama kutumia maneno. Basi hizi ni baadhi tu ya umuhimu wa kamusi. Ya kwanza, tukiweza kujikumbusha tena, hutusaidia kufafanua maana ya maneno ya lugha. Pili, hutusaidia kujua msamiati mpya, neno ambalo haulifahamu, basi ukienda kwenye kamusi utaweza kujua maana yake. Kamusi hutusaidia kujua maana za maneno, kwani kumbuka, kwa mfano waweza pata kuna kitenzi au nomino, utapata tofauti ya kitenzi na nomino kutokana kwenye kamusi. Vile vile kamusi hutusaidia kujua lugha ya kigeni kama vile lugha ya Kifaransa. Na kamusi kwa mara nyingine hufafanua utumizi wa maneno, kwani hueleza jinsi ya kutumia ama jinsi ya kutamka maneno. Basi na baada ya hapa, ningependa tulipate zoezi letu la leo ambalo litakuwa ama litahusu matumizi ya kamusi. Basi zoezi letu la leo utatafuta maana ya maneno haya kwenye kamusi. Basi leo Utaweza kupata kamusi, utaweza kutafuta kamusi yako, ama utamwomba mwenzako, ama utamweleza baba aweze kukununulia kamusi ili uweze kufanya zoezi la leo. Utatafuta maana ya maneno haya kwenye kamusi. Neno la kwanza ni baba. Tafuta maana ya neno baba. Neno ambalo tutaangalia pili, kitanda. Kitanda. Tafuta neno hilo kwenye kamusi, kwani kitanda ni nini ama maana ya kitanda ni nini? Tatu, tafuta neno halati. Tafuta neno halati kwenye kamusi ile kisha uandike pale. Neno lingine ambalo tutatafuta ni kinu. Basi utaweza kutafuta neno kinu kwenye kamusi. Lingine ambalo nimeweza kupa usaidizi namna ya kutafuta ni neno meza. Neno meza, kumbuka hapo awali niliweza kueleza namna au jinsi ya kutafuta. Basi fuata zile hatua, utafuata hatua ambazo tumeweza kuzisoma hapo awali ili uweze kutafuta maneno haya kwenye kamusi. Neno la kwanza ni baba. Tafuta maana ya baba, kisha baada ya hapo utaandika maana yake. Hatua ya pili ama zoezi la pili utatafuta maana ya kitanda, uweze kueleza pale, uandike kitenzi ama nomino yake. Vile vile kuna neno halati. Je, utaweza kuelewa halati ni nomino ama ni kitenzi? Na baada ya hapo uandike maana yake. Nyingine ni kinu. Kinu utaweza kueleza kama ni kitenzi ama ni nomino, na baada ya hapo utaweza kueleza maana yake. Neno la mwisho ni meza. Meza utaweza kueleza kama ni kitenzi ama ni nomino, na ikiwa kitenzi basi utaeleza ni kitenzi kipi, na kama ni nomino, ikiwa nomino basi utaeleza meza ni nini. Basi kufikia hapa mwanafunzi, tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili, nami sina budi bali nitaweza kulikunja jamvi langu na kukupa kwa heri.